Madalali wamekuwa kiungo muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku hapa nchini Tanzania, na wao wamekuwa wakitumika kwa sehemu kubwa kuweza kuwatafutia watu vitu mbalimbali zikiwemo nyumba, vyumba, mashamba pamoja na vyombo vya usafiri. Sasa tunataka kuweza kufahamu changamoto ambazo wamekutana nazo, na eneo hili tuliokuwepo na kama unavyoona ni eneo la Uhuru Park. Sasa hapa leo tupo katika maeneo haya, tumekutana na baadhi ya madalali kuweza kufahamu ni changamoto gani ambazo haswa wanakutana nazo pindi wanapokuwa katika shughuli zao za kila siku za kuwatafutia watu vyumba, nyumba, mashamba na vitu vinginevyo. Mimi Chris Kiondo pamoja na Peters 255 ambaye yuko nyuma kamera, tuko tayari kuweza kukuonyesha na kukuhabarisha changamoto ambazo wanakutana nazo hawa madalali pamoja na wananchi wanazungumzia vipi hawa madalali.
Mimi naitwa Halima Omari au Mama Faiza. Kero za madalali ni nyingi nyingi. Unaweza ukamwambia nataka chumba, akakuchukua akakupeleka kwenye chumba, lakini chumba chenyewe kikawa hakina vigezo vyovyote, chumba hakina, yani sio kizuri chumba. Au aidha pengine mwambie anahitaji nyumba yenye umeme, ukapelekwa nyumba yenye umeme, labda kumbe kuna jideni kubwa, umefika siku ya kwanza, siku ya pili umeme umekatwa. Umeona? Wakati huo tena hela ndio umeshatoa ndo hairudi. Yani kuna kero nyingi. Unaweza ukaenda ukakuta na nini nyumba ina matatizo na hakwambii kwamba hii nyumba ina matatizo. Unaenda unaingia wewe unakumbana na matatizo kibao, wakati yule dalali anaelewa kila kitu kwamba hii nyumba ina matatizo, lakini hata kuambia ukweli anakufichia yeye haja yake, siatie hela mfukoni. Kwa hiyo anakupeleka siku mbili, akipata ukija ukipata mtu anakuambia mbona hii nyumba ina shida, weka kuleta nani? Kumbe dalali anajua kila kitu. Anakupeleka pale anakuingiza kwenye matatizo. Mimi naona kwamba ni vizuri mwenye nyumba mwenye nyumba akaonana direct na yule mpangaji ambaye anakuja kukaa pale, inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kupitia madalali. Sababu madalali wao wanachokiangalia ni hela tu kutia mfukoni kwao. Hawaangalii kwamba hapa pana tatizo gani, pakoje. Lakini sasa ukishakuwa umemwona yule mpangaji, pengine ni mtu unayemfahamu, unajua kwamba huyu hana matatizo, inakuwa ni vizuri baina ya mpangaji na mwenye nyumba kuonana. Inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kupitia kwa dalali.
Wale watu wanaotafuta nyumba au hata kama wakiwatumia madalali, basi wale madalali wawe na uhakika na sehemu ambazo wanazowapeleka yule mtu ambaye anahitaji nyumba. Sio kwamba mtu labda amesema kwamba anahitaji nyumba fulani, alafu dalali huyo anampeleka mtu katika nyumba nyingine, au ana maana kuna ile mtu kumpa ile sifa kwamba nyumba fulani iko hivi na hivi na hivi, lakini kumbe inakuwa sio kweli.
Dalali akikuletea mpangaji nyumbani, yeye akishamaliza na akishapewa pesa zake na yule akishapewa pesa zake na yule anayepangisha, ambaye yule mteja akishampa pesa, anakuachia kizaazaa wewe na nani na huyo mpangaji. Sasa mpangaji katika kwamba kalipa miezi sita, baada ya muda sasa hizo zinazobakia siku zinazokwenda mtagombana, mara vurugu, mara hivi, hata mmeandikishana mkataba, lakini pia mtihani, kwa sababu unakuta pengine masoko hususan katika swala la usafi, unaweza ukamwachia ukampangisha nyumbani, lakini ikawa mtihani katika swala la usafi. Umeona, ni ugomvi yani. Mara nyingi madalali ni watu tunaojuana nao. Yaani ni mara ni mtu unayemfahamu na nini, hawezi kuletea mtu ovyo kwa sababu yeye mwenyewe anakufahamu jinsi mnafahamiana, na itakuwa sio mara ya kwanza kukuletea mpangaji pale nyumbani, yeye ni mzoefu.
Yaani kila anayetafuta, unayemuona huyu anatafuta, basi hawezi kutengenezea njia moja kwa moja kwamba hapa bwana hapafai, kwa sababu yeye nia na madhumuni yeye ni kutaka pesa. Swala la wewe unapokwenda pana madeni, swala la wewe unapokwenda pana walevi, swala unaokwenda wewe pana wavuta bangi, yeye hilo halimuhusu. Kwa mara nyingi sana madalali wanakuwa sio wa kweli, kwa sababu lengo na madhumuni wao ni kutafuta pesa. Kwa hiyo hawezi akakwambia kwamba bwana pale ukienda pana moja mbili tatu wewe utakataa. Kwa hiyo anakuingizia moja kwa moja kwamba hakuna matatizo yote, kwamba wewe ukishaingia pale na maana matatizo utakaoona pale ni mwezi mmoja miezi miwili, wewe utahama, anamleta mwingine. Kwa hiyo mimi nasema madalali kwa hili wanalolifanya, kwa upande mwingine linawaumiza wale ambao tayari wanataka sehemu ya kwenda kukaa kwa ajili ya kuendeleza mambo yao mengine. Wanawatia kazi ya kutafuta pesa nyingine kwenda kutafuta sehemu nyingine, kwa sababu pale alipoingia pameshakuwa so mahali ambapo yeye anapahitajia. Kwa hiyo hili madalali waliangalie sana. Sawa, wao wanatafuta riziki kupitia humo, lakini sasa waifanye kazi yao iendane na yule unayemfanyia kazi akajisikia kwamba mimi hapa nilipopelekwa pako sahihi. Kwa hiyo madalali Kuwepo si mbaya, lakini kuwe na taratibu maalum ambazo zitawafanya hata wale wanaokwenda kutafutiwa hizo nyumba wanapata ule uhakika. Ushanielewa? Maana sasa hivi pia wana mtindo wa kutengeneza kwamba kwenda kuonyesha tu wataka hela. Kwenda kuonyesha wanataka pesa. Umeona? Ni kazi hiyo. Halafu pale anapokwenda kuonyesha penyewe pana matatizo kibao, yeye mwenyewe hajui.
Changamoto zinazopata sana madalali, utakuta mtu sengine anakuuliza kitu kumbe sio mlengwa. Alafu baadaye ukishampeleka akwambia ngoja nimtafute yule mlengwa. Baadaye unapoteza muda wako, kila ukimpigia sengine apokee simu, akwambia leo sijui simu iko kwenye chaji, mara akwambie oh, ngoja kwanza jamaa sijui iko ofisini atoka saa 8, saa 8 ukimpigia akwambia oh, sijui jamaa bado hajamaliza kazi. Hizo pia changamoto. Changamoto nyingine unakuta mtu ushamuonyesha lile eneo, ukifika akimpata yule tajiri hakutafuti tena, akuzunguka. Hizo ndo changamoto ambazo tunazozipata. Taratibu bwana, sisi bado udalili wetu sio ule wenye ofisi, ila kuna maskani pale ni hoteli ambao na jamaa nao shirikiana nao, na nao shirikiana nao ni baadhi ambao ni waaminifu. Kama kuna jamaa anaitwa Juma, ndugu yetu ni mwaminifu huyo bwana, pia ni kama mimi, akimpeleka mtu sio lazima adai, labda mwenyewe amwambie bwana, kwa sababu usumbufu chukua hiki, lakini sio kama kwenda kumuonyesha mtu hajapenda amforce, hapana. Mpaka tukifanikiwa mara nyingi tunafanya, si ndio maana tu wanazidi kutafuta kwa sababu ule uaminifu. Mimi wazo langu naomba, natoa maoni, madalali wenye tabia hizo wasiache. Kama kitu huna uhakika nacho, sio mpeleke mwenzako, kwa sababu mwenzako anahangaika, ile shilingi mbili anayoipata ni kama unavyohangaika, kuliko kumuingiza mtu afu amuingiza kwa matatizo. Nyumba kama haifai, unamwambia mwenzangu bwana, hii nyumba ina hivi na hivi na hivi na hivi, ina matatizo haya na hapa hapafai. Au kama mwenye nyumba pia ni mkorofi, amfahamishe bwana, ningekupeleka pale, lakini mwenye nyumba ni mkorofi.
Sasa hivi kazi imeharibika sasa hivi, hamna kazi, wafanya mazoea tu sasa hivi. Maana kazi sio ngumu, kazi imeharibika sasa hivi. Sasa hivi imeingilia sasa hivi, imeingilia na kila mtu. Unajua kila mtu dalali sasa hivi. Kwa mfano, hata sasa hivi kwa sababu unamtoa kwa watoto nyumba umeleta mimi. Si lazima wewe nitakupa posho ke. Unataka posho upate. Kwa ndio tayari ushakuwa dalali ile. Kila mtu dalali sasa hivi.